Leo Jumanne Machi 7, 2017 jijini Dar es Salaam, katika eneo la Tegeta Kibaoni kumetokea ajali ya moto ambapo imehusisha kituo cha mafuta cha Petro, ambapo AyoTV imefika eneo la tukio ili kuweza kufahamu chanzo cha moto huo. Tumepiga stori na dereva wa gari ambalo lilikuwa likishusha mafuta katika kituo cha Petro ili kuweza kufahamu nini chanzo cha moto huo na ilikuwa ni saa ngapi, sababu haswa za kuweza kutokea moto huo, na je, mafuta yalikuwa yameshashushwa kutoka kwenye gari au bado kulikuwa ndo shughuli ya mafuta inaendelea, lakini pia madhara kiasi gani yametokea katika eneo hilo la kituo cha mafuta cha Petro.
Mimi ni naitwa Edwin Thomas Kwevele, ni dereva wa hii gari hapa. Hii gari ni toka ilivyotoka, yani toka nimeanza kuiendesha hii gari, ni gari ya kupakia mafuta, ni tenki. Chanzo cha ajali ni kwamba mimi nimefika hapa alfajiri kama saa 1 kasoro, nikapaki gari eneo la kushushia mafuta, nikachukua dokumenti zangu nikapeleka ofisini kwa meneja. Meneja akaniambia vuta subira, anakuja tushushe. Nikamwambia sawa. Nimekaa pale kwenye gari yangu, akaja meneja, tukapima mafuta, tukaanza kuyashusha. Tukashusha dizeli ikaisha, tukaanza petroli. Tumeshusha petroli chumba kimoja, tukaanza chumba cha pili. Basi akaja supervisor mmoja akawa ameegama kwenye bango ambalo lina bei za mafuta. Hasa pale chini kulikuwa na nyaya za umeme. Sasa sijui yeye alikuwa anajua au hajui, kwa sababu yeye yuko hapa siku zote. Sasa sina hakika alikuwa anajua au hajui. Akawa amezikanyaga. Alivyozikanyaga zikatoa shoti, na pale pembeni kulikuwa na ndoo ya mafuta ambayo ni sample. Kabla ya kushusha mafuta lazima utoe mafuta kwa ajili ya kupima yana ubora au yamechakachuliwa na vitu kama hivyo. Sasa wakati tunashusha kile chumba cha pili tunamalizia, moto ukalipukia kwenye ile ndoo ambayo ilikuwa pembeni. Na pale pembeni pia tulikuwa tunashusha moto, napo ukadaka pale ukadakia upande wa pili tena kwenye kisima. Kwa hiyo sasa mimi kama dereva tukachukua faa zetu tukazima moto, lakini nikaona huu moto ni mkubwa. Na huwa nahadisiwa kwamba moto ukiingia ndani ya matenki huwa unafumua matenki kutoka chini na unazuru watu wengi, unaua, unafanyaje na vitu kama hivyo. Mimi nikalipa ujasiri kwamba ngoja niitoe hii gari nije niilete. Nikaitoa, basi kama mnavyoona hapa ilipofikia ni jitihada zangu kufika mpaka hapa. Ilikuwa tuseme kama saa 1:30 hivi asubuhi.
Usiku asubuhi ya leo.
Ya, ndio hivyo, baada ya kutumia hizi faya zetu ndogo zikaisha, ikabidi sasa na mimi nilivyoona moto ni mkubwa, ndio nikasema ngoja nitoe gari nije niilete upande wa pili, niitoe kabisa nje. Manake nilitaka kupita pale kushoto kwangu kulikuwa na costa, nikaona hii gari haiwezi kutoka pale, itabaki hapo hapo jirani, nikiitoa itabaki hapo hapo kwenye visima. Kwa hiyo nitakuwa nilichofanya sawa sawa na bure, na moto utaingia kwenye visima ndani vile vile. Kwa hiyo nikasema ngoja nizunguke hivi kwa sababu kulikuwa na nafasi niweze kuitoa nje kabisa. Lakini ndio hivyo, kufika hapa mpaka nilipofika moto ulikuwa ni mkubwa sana. Mpaka mimi mwenyewe hapa tumboni najisikia kama moto fulani unawaka. Nikaamua kuizima hapa hapa na kuambia masupervisor, jamani pigeni simu fire waje kutupa msaada zaidi. Mimi nimeanza kushusha mafuta kama saa 1:30, lakini moto kama saa 2:30, saa 2:20 hivi. Kwa sababu
Na umetumia muda gani labda huo moto kuzimika?
Kwa sababu moto umewaka hapa karibu kama nusu saa, ndio fire wakaingia, ndio wakaendelea kuzima moto. Kwa magari yaliyoungua hapana, gari ambayo imeungua ni hii tu. Na kama unavyoona kule benki yameungua tu yale mabango na vioo kadhaa pale, ndio ajali ambazo zimetokea. Lakini ajali kubwa ambayo imetokea ni gari na mafuta, na idadi ya mafuta ambayo kilikuwa chumba kimoja. Sina hakika ni kiasi gani yamemwagika na kiasi gani yalibaki kwenye gari.
AyoTV haikuishia hapo pekee, imezungumza pia na Zefania Kweka ambaye ni kutoka kampuni ya binafsi ya kikosi cha zimamoto ambayo inaitwa Kiwango Security ili kuweza kufahamu ni kwa kiasi gani madhara yametokea kutoka katika eneo la moto ulipotokea, lakini pia yeye ni kati ya watu wa kwanza kufika katika eneo hili. Anayo mengi ya kushare na sisi.
Mimi naitwa Zefania Kweka, Kiwango Security Fire Officer hapa. Kiwango Security tulipata call ya huu moto kutoka control room yetu kwa hapa Tegeta kwa Ndevu Petrol Station, kuna moto. Sasa tulichofanya sisi haraka tu pasipo kuangalia kwamba hii ni gari ambayo iko kibiashara, baada ya kusikia ni petrol station, tulichofanya sisi baada ya kuwa tunajua kwamba petrol station ni kituo kinachohusika na mafuta na mafuta ni riski kubwa, ni explosive material.
Tulichofanya sisi ni kudispatch gari yetu ambayo inapaki hapa Tegeta Oilcom Petrol Station na kufika hapa kwa muda mwafaka. Ndani ya dakika 5 sisi tulikuwa tumeshafika ndani ya tukio. Unaona? Baada ya kufika kwenye tukio tukakuta kweli gari ambayo tunaiona pembeni yetu hapo tayari iko katika imeshalipuka, iko moto ni mkubwa sana. Sisi tulichofanya kitaalamu, kwa sababu moto wa mafuta huwa hatuzimi na maji tu hivi hivi, huwa tunatumia foam compound. Foam compound inajulikana kitaalamu kwamba hiyo ndio ambayo inaweza kudhibiti moto wa mafuta kirahisi kabisa. Basi tuka apply sisi tukatumia one line, kwa sababu unavyoona kwamba sio mbali hapa kutoka hapo, tukatumia one line tuka connect foam making branch, basi tukaweza ku combat huu moto. Tulifanikiwa kwa kiasi fulani, lakini kwa bahati mbaya maji yakawa yametuishia. Bahati nzuri ikaingia gari ya IKK, tukashirikiana nao wakati tuenda kujaza maji, nao wakaendelea na utaratibu wa kuzima huo moto, tukafanikiwa. Kitu ambacho nimeweza kushuhudia hapa ni nini? Huu moto umetokana na tunaweza kusema kwamba ni electrical short circuit, kwa sababu unaweza kuona pale kwenye ile bana pale hapo kwenye hiyo advertisement yao pale kuna nyaya pale ambazo zilitoa spark wakati walipokuwa wana refill mafuta. Sasa kuna hizi fire extinguisher ambazo naziona hapa. Hizi fire extinguisher kama hawa jamaa wangekuwa wako well trained, wangeweza kudhibiti moto kabla haujawa mkubwa, lakini kwa sababu waliogopa kutokana na ule mlipuko, wao walichofanya ni kukimbia. Baada ya kuona kwamba ni mlipuko mkubwa, walichofanya wao ni kukimbia. Sasa nafikiri sisi Kiwango Security tunatoa mafunzo mazuri tu, mtu yoyote, iwe ni labda ni residential, iwe ni industrial, iwe ni commercial, sehemu yoyote ambayo watu wanakusanyika kwa wingi, tunaweza tukafanya training, fire awareness training, jinsi ya kuweza kutumia hivi vifaa vya zimamoto na kuweza kudhibiti moto kabla haujawa mkubwa na kusababisha madhara ya. Muda uliotumika kwa kweli naweza kusema ni kama dakika 45. Dakika 45 kwa sababu vikosi vilikuwa ni zaidi ya kimoja. Tulikuwa sisi Kiwango Security, ilikuwa KK, pia walikuja security group na baadaye wakaja serikali ambayo ni zimamoto Ilala na Kinondoni. Sasa kwa sababu tulikuwa wengi tukaushambulia tukaweza kufanikiwa kwa haraka zaidi. Hakuna gari iliyozurika isipokuwa naweza kuona tu minor damage zilizotokea katika pampu hizi kutokana na hiyo gari iko karibu na hii pampu. Sasa zile hiti zile zinasababisha hapa, naweza kuona pale pameweza kubabuka moto na ile pampu nyingine pamoja na ile bana ya NMB, MBC. Yeah.
Vibaya, watu wanagalagala, watu wanavaa mashati kwa pepea hivi. Waliopona ni wale masimisho wale, kwa sababu
Nakuja, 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 nakuja.
katikati wale walipona, lakini watu walioshika bodi ya gari wote chini. Katikati wale walipona, lakini watu walioshika bodi ya gari wote chini.
Mungu tu yani, kweli Mungu. Eh. Ah, kinachoendelea ndio bosi tajiri kwa tumemkatia maelezo hapa.
Labda niseme kwamba mimi sija tukio kama hili kwanza ndio mara ya kwanza kutokea. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia kwa undani sana, labda mimi ningeweza kusema, yani ambacho naweza kusema tu kwamba kwa sababu pale kilicholeta shoti ni nyaya za umeme, labda waangalia watu wamiliki wa vituo wanapokuwa labda wana connect wire au wameamua kuzitoa, basi wawe makini aidha zile nyaya yani kutenganisha kabisa moto usiweze kufika katika eneo la mafuta.
Okay, sisi tunashukuru sana bro kwa time yako.
Okay.
Sawa.
Haina neno.
Hii ni update kutoka Tegeta Kibaoni ambako leo kulitokea moto ambao ulikuwa umezuka katika eneo la kituo cha mafuta cha Petro.
Kaa karibu na Ayo TV kwa kuweza kuzipata taarifa zote muhimu kila baada ya saa moja unapotembelea katika kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Millard Ayo, lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kuzipata zote kubwa za kila siku.